Naam, waligani mwanafamilia wa Mtoto Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba Tanasha Donna Oketch kupitia Instagram page yake, upande wa Insta story, anazidi kuonyesha ni mwanamke wa aina gani, na ameonyesha video ikimuonyesha akiwa katika lifti, ambapo kwa namna moja ama nyingine kuna Samuel alikuwa anaelekea, ambapo katika hii video ambapo ina sekunde kama 8 hivi, ikimuonyesha akiwa na simu yake iPhone macho matatu, akiwa anaonyesha umbo lake, na alikuwa na zoom kabisa, kwamba amependeza, na pia ni mwanamke ambaye kwa sababu tunaona shape yake imekuwa ni gumzo mtandaoni. East Africa kuna wanawake wengi wenye shape, lakini sasa katika celebrities ni kwamba Tanasha naye pia ameingia humo ndani, lakini pia akiwa katika mwonekano fulani hivi wa superstar, na pia tunaona ana zoom tu, na pia anajaribu kuwachokoza wale watu ambao wanasema kwamba yeye mwenyewe Tanasha Donna Oketch ni kama anatumia labda pengine ameenda Uturuki kwenda kuongeza shape. Sasa unajua watu hao kwa mfano ukiangalia Team Zari, Team Zuchu wamekuwa wakimponda akisema kwamba ni la Uturuki, kwa sababu kuna moja ama nyingine before hakuwa nalo. Na asikwambie mtu shape hii kama ya Tanasha bwana, ni kwamba mwanzoni hakuwa nayo. Labda kwa wataalamu ambao wanafahamu hivi vitu watatuambia, lakini kwa inavyoonekana ni kwamba Tanasha Donna Oketch anajikubali, ameamua kujikubali na jinsi alivyo, na kwa namna moja ama nyingine inawezekana kumtega Simba, au sio? Kumtega Simba kwa namna moja ama nyingine ili kuweza kurudiana naye. Lakini kwa jinsi ambavyo inaonekana ni kama Diamond Platnumz yuko na Zuchu, lakini sasa kwa Tanasha Donna Oketch tunaona kidogo yupo kushoto. Lakini tunaona na kwa sasa hivi ameonekana kupiga picha tofauti tofauti na mashabiki zake na wenyewe pia wameonekana kufurahia muonekano wake huu mpya. Na katika ma ex wote wa Diamond tunaona kama Tanasha anazidi kushine kabisa. Ukiachana na Zari pamoja na Hamisa, kwa Tanasha Donna Oketch ameonekana kuwa yuko bomba, na baada tu ya kuachana na Diamond inasemekana kwamba ameonekana kupendeza sana, ameonekana kupendeza mno, yani anapendeza kiasi kwamba ni tofauti na hata yule Tanasha tunayemfahamu kipindi hicho alichokuwa na Diamond. Yani sasa hivi inaonyesha kabisa kwamba habahatishi na muonekano wake huu mpya, na hii inaashiria kabisa kwamba anajua anachokifanya na anafanya hivi ili kuweza kujiweka vizuri kabisa na mvuto uwepo, na kama unavyojua kabisa kwamba hata wasanii kutokea kule nchi za magharibi, kwa mfano Marekani au Uingereza, wamekuwa wakifocus zaidi katika muonekano. Hili ndio jambo la msingi kabisa. Kwa mfano kuna peji moja ambayo iliweza kumpost Tanasha, waliandika kwamba man is not God, head up high and shoulder back, God has got your back Tanasha. Au sio? Kwamba Mungu amekuumba, au sio? Mungu kakuumba. Lakini pia kuna nyingine pia waliandika kwamba weekends don't pay as well as weekend, but at least I get to listen to Tanasha music all day. Cheers the freaking weekend. Au sio? Kitu kama hicho, au ni timu yake. Tunaona wameonekana kucomment na pia kufurahia life. Kwa hiyo ndo kitu kama hicho. Lakini kuna video nyingine wakaandika the queen is peaceful, is peaceful, na hii inaashiria kabisa kwamba ana amani kama zote. Sasa ndio hivyo, wametengeneza picha kama zote na wamempamba katika majarida tofauti tofauti. Lakini sasa tunaona kwa upande mwingine tunaona Tanasha hakosi wale naweza kusema tunazungumzia haters. Haters hawakosekani hata kidogo. Haters hawawezi kukosekana kwa sababu kwa namna moja ama nyingine inaonekana wanatamani sana kuona Tanasha pengine Akipanic na vitu kama hivyo. Lakini kwa yeye Tanasha Donna Oketch, yeye mwanake yeye wala hata panic. Kwa mfano Dress Radio wakaandika that pink, wakaandika that pink, hiyo pink hiyo, kwa ndo kitu kama hicho. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine Tanasha sasa hivi ameonekana kupendeza zaidi kuliko hata kipindi kile ambacho yupo na Diamond. Na hata tunaona kwa Juma Lokole aliweza kumposti Tanasha na kusema kwamba kwa sasa hivi tunaona ni kama anabode kinanda, anabode kinanda. Hii inaashiria kabisa kwamba ana shape ambayo kiukweli ni iko vizuri, yani iko standard. Na hata Diamond inaonyesha kabisa kwamba alivutiwa naye kipindi hicho na mpaka wakawa pamoja, lakini baadaye waliachana. Lakini Diamond alimuomba tena Tanasha aweze kufanya kazi pamoja baada ya ile ya Gere, kutokana na jinsi muonekano. Kwa sasa hivi anazidi kupendeza, anazidi kunawiri, ni vitu ambavyo kwa namna moja ama nyingine vilikuwa havikuwepo kipindi cha nyuma. Na ukizingatia zaidi ni kwamba sasa hivi yeye ni single mother Tanasha Donna Oketch anapambana na kumlea Naseeb Junior pasipo kutegemea effort yote kutoka kwa babake Diamond. Na hii inaashiria kabisa kwamba Diamond Platnumz ni kama amemtupa hivi, anamweka pembeni na Tanasha anapambana mwenyewe, na kwa sasa hivi Zuchu ndio ameshikilia usukani, lakini yeye anaonyesha kwamba yeye ni mzuri, au sio? Unajua katika kitu ambacho mwanamke anakiconsider sana ni kupendeza. Kupendeza, na kupendeza huko kunatokana na mavazi, manukato, makeup nzuri, viatu vizuri, hata simu aliyoishika nayo pia ni ya gharama. Kwa hiyo tunaona before hakuwa nayo, sasa tunaona iko nayo. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba ameonyesha kabisa kwamba anaishi maisha yake pasipo kutegemea pesa yoyote kutoka kwa mzee mzima Simba. Na hii ndio kitu kizuri ambacho Tanasha amekifanya ili asije akadharaulika pengine kwa mashabiki zake, kwa sababu kumtegemea sana Simba inakuwa ni tatizo, kwa sababu Diamond ameamua kuchagua kuwa na Zuchu, na Diamond Platnumz akaamua kabisa kwamba aweze kumuumiza Tanasha. Lakini cha kushangaza ni kwamba Tanasha hajajibu chochote, lakini pia ameonyesha kuwa mkomavu na wala hana shida yoyote ambayo pengine itamhitaji Simba. Kwa muonekano huu Diamond atazungumza nini na lipi la kumzungumzia kuhusiana na muonekano mpya wa Tanasha Donna Oketch, akionyesha shape lake, umbo lake matata sana. Hata Zuchu na Zari wana la kusema. Tukutane katika habari nyingine na mtoto.